Ili uweze kufanya vizuri utafiti, unafanya utafiti na jamii kwa ajili ya jamii kutatua matatizo yao. Kwa mimi toka nirudi PhD, nimekuwa mwelekeo wangu ni kutaka hasa kujua jamii hasa za wavuvi, changamoto wanazokumbana nazo katika level mbalimbali wanazokumbana nazo, na tuweze sasa kushirikiana nao kutatua hili. Kwa hiyo mradi wetu wa kwanza tuliupata katika kushindanisha katika miradi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukapata ufadhili na tukasema twende Kilwa. Na sababu ya kwenda kule, watu wengi wanasema juu ya mabadiliko ya tabia nchi na changamoto zilizoko kule, lakini waandishi wengi wanasema matatizo yanayotokana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, msingi wake pia ni jinsi jamii inavyoelewa na utamaduni waliojijengea. Kwa sisi hoja yetu ilikuwa ni kwamba ili tuweze kujua namna nzuri ya kutatua matatizo ya watu ni kujua jinsi wanavyofikiria na aina ya utamaduni ambao unajenga unawapa namna mbalimbali ya kufikiria kuhusu matatizo. Sisi tukasema twende tuone jamii ya Kilwa ambayo kwetu ilikuwa ni mpya, namna yao ya kufikiri na namna yao kutenda kuhusu. Kwa tukaenda tu kushangaa, sababu utafiti unaanzia kwa kushangaa. Tukaenda tukatembea kule, tumeona vitu vingi wanavyovifanya ambavyo hatukutegemea. Wamekumbana na changamoto nyingi, lakini jamii yenyewe, wanajamii wako tayari kujitoa kutafuta suluhu ya hayo matatizo. Kwa tukaenda kwa wavuvi, kama mnajua kule Songo Songo wamepambana sana na mambo ya uvuvi haramu mpaka wakaanzisha system yao ya kusimamia uvuvi, na sasa hivi wanafanya kazi kubwa sana na wamekuwa wakiongozwa kwa kuvua pweza, kama mmesikia hivyo. Basi kwa hiyo tumefanya hivyo, lakini tukiendelea kufanya huo mradi tukajifunza mengi, tukaandika andiko lingine ambalo tukapata sasa hela za kufanyia utafiti kutoka shirika la Kimarekani linaitwa Social Science Research Council. Na tukaenda zaidi huko kufanya haya, kuendelea kujifunza kwa huko. Na huko ndo tuliposhangaa kweli changamoto za tabia nchi wanazo, wanazijua, zinaathiri maisha yao, zinaathiri vipato vyao, zinagusa kila kitu. Lakini watu wamechukua hatua, na waliochukua hatua ni watu wa kawaida tu, kwa kuchangishana wao, kwa sababu wanajua jinsi wanavyoathirika katika maisha yao, na hao ndo wanaoshughulika sasa kudhibiti uharibifu wa matumbawe kwa kuyaotesha tena upya, na wengine wanashiriki kwa kupanda tena mikoko ili kupunguza kasi ya kuliwa kwa nchi kavu kutoka baharini, lakini pia kuweza kuhakikisha wanahifadhi zaidi mazingira yao. Baadaye tukapata tena nafasi ya mradi mwingine, tukaomba, na huo sisi tulipenda kujiunga na hao jamaa ambao ni combination ya university 17 ambazo zinatafakari wajibu na mchango wa vyuo vikuu katika kutatua kushughulikia kero za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tukaandika andiko, tukapata hela kidogo, tukaenda sasa kufanya kazi na hawa hivi vikundi viwili vinavyoshughulika sasa kuotesha matumbawe na kurekebisha haya mangroves ambazo zinatokea hapa. Na hii sasa kwetu, kama nilivyosema, tunaendelea kujifunza kwao kwa elimu yao ya asili na uzoefu wao ambaye ni hazina kubwa, na kuanzia hapo sasa tunawasupport kidogo kidogo kadiri ya uwezo wetu ili waweze kufanya mambo makubwa, na kwa hivyo wanaokoa jamii yao na sisi sote tunafaidi. Hii jamii hatuiachi kwa sababu ni jamii ya mfano. Sisi sio wale watafiti leo na kusanya hapa taarifa na tunataka kuiona jamii tukisafiri nayo kwa miaka mingi, tukijifunza nayo na nini. Kwa hiyo tumeanza, tumekuwa hapo miaka mitatu, Kila andiko utakuwa nalo, kwa sababu changamoto zitaendelea hapo hapo, na utaona hata uhusiano wetu ulivyoanza kuwa mzuri, tunaendelea nao, imani yao inaongezeka. Kwa sisi tunategemea kufanya kazi katika haya maeneo kwa miaka mingi ijayo, ili kuhakikisha kwamba changamoto zile zinatatulika na zinafika mbali.
Sisi kama watafiti tumekuwa tukitafiti kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na kwa sababu sisi ni watu wa sayansi za jamii, tulikuwa tunajaribu kuangalia, kwa sababu kwa sehemu kubwa mabadiliko ya tabia ya nchi, hata tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika za sayansi asilia zaidi. Lakini sisi tulitaka kujaribu kufanya utafiti kwenda kwa wananchi wenyewe, hasa wa mwambao wa bahari ya Hindi, kujaribu kwenda kuangalia, je, wananchi wanaelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi? Je, kuna vitu gani ambavyo wanaviona kwenye mazingira yao ambavyo ni viashiria kwao kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, na namna gani wao wenyewe wanaweza kupambana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi ili kuweza kuendelea na maisha yao katika changamoto zilizopo. Kwa hiyo mojawapo ya utafiti tumeufanya kule Somanga na Songosongo, wilaya ya Kilwa kule mkoani Lindi, na tukagundua kwamba ni kweli wananchi wanajua kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, wamekuwa wakiona kuwepo kwa kukosekana kwa mvua, wengine wanaongelea kuongezeka kwa joto. Tunashirikiana, tunafanya utafiti pia na wavuvi. Kwa hiyo wavuvi wamekuwa pia wakiona hizo tofauti, kumbe joto linapoongezeka maji yanakuwa ya moto, samaki nao wanakimbia, matumbawe yanaharibika, basi na mikoko pia inapata changamoto katika ukuaji wake na utumiaji wake. Kwa hiyo basi tukajifunza mengi kutoka kwenye jamii, na basi siku ya leo tukasema ingekuwa ni vizuri hao wanajamii waweze kufika na wao pia kuweza kuchangia mawazo yao katika huu mjadala ambao tunaendelea nao, ambao unaweza ukatupatia baadaye mapendekezo ambayo yatasaidia kwa namna moja au nyingine kukabiliana na hizi changamoto ambazo zinaendelea za mabadiliko ya tabia ya nchi.